Kiwa kwa shetani you are a failure. Abu nigo sirete njira nchwase Yesu nyoro bogima erinde okonyeke
I say.
mumanyete korende mambiyane Yesu bwekanero manyete. So, vile nyumba zilikuwa zimechakaa kabisa, nyumba zilikuwa mvua ikinyesha inanyesha juu kwa nyumba yetu, tulikuwa na umaskini wa hali ya chini sana.
Hey.
Lakini kupitia kwa ule wimbo ambao niliweza kuimba,
Welcome to WESSY TV, the best, best vibe. We give you all hits, see amazing shows with MC Wessy to taste your treasure. Stay tuned, siku zote.
Yes, ladies and gentlemen, watu wangu inakuwaje? What's up? Iko vipi? Mimi jina langu mimi najulikana kama MC Wessy and of course I'm the Tasty Treasure. This is WESSY TV. I say the best vibe ambayo unaipata moja kwa moja. Na leo hii nakuletea one of the amazing gospel artist all the way from Kisii land, kutoka hapa mji wa Kisii. This guy nakwambia anapiga muziki, jamaa anapiga muziki hatari. Kudansi ni hatari. Jamaa ambaye anafanya shughuli mingi sana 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 hapa mji wa Bosongo. Kwa hivyo ni jamaa ambaye nakuletea kwako, si mwingine bali ni Katonzo, Katonzo mwenyewe. Inakuwaje ndugu yangu?
I'm good, I'm good.
Ya okay?
I'm good. Yes.
Mara ninakuona kwenye utangazaji, mara ninakuona kwenye sijui pale mambo na muziki, mara studio, mara kwa kamera. Unafanya nini town ndugu yangu?
Moja ndugu yangu, okay, thank you so much MC Wessy kwa kunipatia hii fursa. Kwa majina mimi naitwa MC Katonzo wa Katonzo.
Katonzo.
Katonzo wa Katonzo mwenyewe. Mimi ni msanii wa Kisii, natoka maeneo ya Kitutu Chache North, Senze Ward. Hapo ndio nyumbani. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa eneo la Kisii. Yeah.
Right, labda kwa kutaka tu kuelewe zaidi zaidi zaidi.
Yes.
Wewe ulifahamu lini kwamba wewe unaweza ukaimba? Because that is what I want us to talk about. Uimbaji wako. Ulifahamu lini kwamba you can sing, my brother?
Yes. Kutoka na sehemu ya uimbaji nilianza kuimba nikiwa mdogo since 2009 hapo maneno ya shule kanisani hapo kidogo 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 kidogo, but ilipofika 2014, kisha ndio nilitoa wimbo wangu wa kwanza.
2014.
2014 ndio nilitoa wimbo wangu wa kwanza ambao ulikuwa unaimba Timonchaya. Ominto Timonchaya, Timo Timo Timonchaya. Enchera nakinire inwe mumanyete, kakinera sobotaka inwe mumanyete, korende mambiyane Yesu bwekanero manyete. So ni wimbo ambao ulikuwa unasema usinidharau leo, bali kesho yangu aliye juu peke yake ndiye anajua. Ya hapo ndipo naanza hapo huyo kimbia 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 hivyo. Unajua hizi vitu lazima nao ufanye bidii. Kukimbia kukimbia hapo kidogo kidogo nikapata na jamaa mmoja ambaye anaitwa Sio Mamusi TV ambaye anaitwa Prodeni Sonyamo. Kutana naye moja kwa moja hapo.
Mwaka gani ulikuwa?
I think hapo ilikuwa 2017.
2017.
Tukakutana naye hapo kidogo hivyo, kanifanyia interview. But the background yangu tulikuwa down sana. Dennis Onyama akaniweka hewani, akanifanyia kitu ambayo inaitwa charity, kaniweka hewani hapo moja kwa moja, mafans walinisaidia wengi. Nikamaliza shule. Actually my first film yote Dennis Onyamo alifanyia free of charge video kwa sababu sikuwa na hela basi. Kanifanyia free of charge, akanisupport hapo.
By that time ulikuwa umemaliza shule labda ama ulikuwa bado high school pale?
Hapo bado nilikuwa secondary, nilikuwa high school, I think nilikuwa form 2, yeah. Nikasukuma sukuma na hapo hivyo kutembea na Dennis Onyamo kidogo kidogo kidogo, nikaanza kujua mambo ya kamera. Mjisi vitu ukiwa mahali sasa niko.
Unaanza kulala pole pole.
Hizi vitu ukiona mahali ziko, wewe sina kimya tu hivyo bana. Nikasukuma tu kujua mambo ya kamera, kwani watu vitu zinaenda aje huku. Nikajua mambo ya kamera kidogo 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 ba. Nikaona hizi vitu bana nimejua. Nikaingia hapo interviews, wakati unaenda kufanya interview na yeye ama wakati ameitwa charity mahali fulani, ninaenda huko mimi ndio nilikuwa na cameraman wake. Hapo nimezoea zoea namuuliza hivi nafanya wapi, nafanya wapi hivi.
Okay.
Nikawa cameraman wake, nikaanza kufanya ma interview hapo. Nilikuwa na mshuti sasa, kuna times ilifika, nikaanza kuona vitu vile zinaenda.
Kaanza kulearn. Na learn pole pole.
Sasa alikuwa akiambia kuna habari kama kuna news mahali fulani, ananituma peke yangu.
Anakutuma. Hapo ndio nilikuona mara ya kwanza pale ukipiga interviews.
Mara ya kwanza nilinaga kuna assistant chief fulani huko Marani, Kitutu cha North. Amenyelewa kunyongwa. That's my first Interview niende kufanya, nikaipiga mwisho kabisa.
Hatari.
Nikaipiga makwisha. Makora.
Makora.
Nikaipiga makwisha huko basi. Nikaanza kurani by the way kitu ikaingia tu kwa kichwa, ni mindset na tu, just mindset peke yake. Kurani learn mambo mawili matatu kwa kamera, vile una ISO nini hizo vitu. Chua kiwaka kama hiyo na vile unafanya mambo inakuwa tu vizuri kabisa.
Natengeneza mambo vile imewaka hivi, vile director anafanya mambo yake pale.
Na kitu ambayo ni learn kwa hii industry is about confidence in everything you do.
Okay. Okay.
Kujiamini personally wewe mwenyewe. Lazima ujiamini kabisa kwa ile kitu ambayo unafanya, lazima ujitume.
Okay.
Yeah.
Wewe sasa ukawa kijana mdogo pale ambao umeinuliwa na Dennis Onyamo.
Yes.
Na kama mara kwanza umeniambia kwamba wimbo wa kwanza ulikuwa ni wimbo wa Timo Nchaya.
Timo Nchaya, usinidharau. Yes.
Kumaanisha madharau fulani ilikuwa inafanyika nyumbani. Maybe one incident ambao unaweza kukumbuka the way pale nyumbani mlikuwa mnadharauliwa and then ilikuhurt sana mbaya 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 ni kama gani?
You know, sometimes
Kwanza wewe ni wangapi katika familia yako?
mi ni wa mtoto wa tano katika familia yote, but mi ni I'm the second last kwa wavulana, eh? Mtoto wa tatu kwa wavulana. Yeah. So kitu ambayo iliweza nikauimba huo wimbo usinidharau leo bali kesho yangu Mungu anajua, ni kwa sababu actually vile nimekuweza kuambia kwetu tulikuwa chini sana, background yetu ilikuwa chini sana, umaskini wa hali ya juu sana.
Hujui kesho yangu itakuwa vipi? Okay.
Ndiposa Mungu anakutumia ama most of the artists ama most of our artists kwa nyimbo lazima unaimba kile kitu ambayo like, sometimes unaweza imba ile kitu ambayo umepitia ama ile kitu ambayo umeona ama ile kitu ambayo unaona tu inaendelea kwa society.
Kitu umepitia, Experience. Okay.
So kulingana na mimi ule wimbo niweza kuimba kwa sababu ya yale mazingira ambayo tulikuwa nayo kwetu.
Okay.
Vile nyumba zilikuwa zimechakaa kabisa, nyumba zilikuwa mvua ikinyesha inanyesha juu kwa nyumba yetu, tulikuwa na umaskini wa hali ya chini sana. Lakini kupitia kwa ule wimbo ambao niliweza kuimba, hakika sasa hivi nimeona mkono wa Bwana.
Maybe what happened, eh? Kuna story ambayo anajua nataka nijue na pia mtazamaji aweze kuifahamu vizuri.
Yes.
Nini ambacho kilifanyia hadi Dennis Onyamo, the CEO wa Mwamogusii TV, ili akaja na kukutafuta wewe, akakufanyia interview na pia akaweza kukusaidia ni one way or the other?
Yes. Yes. Dennis Onyamo, Mwamogusii TV tumekutana na yeye wakati Ven Kerubo alikuwa anafanya launch, album launch huko Ram Hospital Post People's Park.
Album launch.
Hapo ndipo tulikutana na Dennis Onyamo akishikashika video. Actually mimi nilikuwa namsikia kwa sababu hapo hiyo time ndio Prophecy Production ilikuwa imeinuka sana, studio kubwa sana imepiga hapa Kisii.
Na imepeak sana by the way.
Kwa sababu wimbo msanii wa kwanza kuimba huko alikuwa Mwa Eric Mwaniki na Yaiteire. Tulikuwa tunasikia Prophecy, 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 Prophecy. Dennis Onyamo nilikuwa namuona tu kwa TV, kwa maruninga, so kwa simu. Hiyo time ndo nilikutana na yeye, nikakuja nikamtafuta kwa ofisi yake, nikaenda nikamuongelesha, nikamwambia naitwa Lucas Katonzo kutoka mahali fulani fulani hivi, niko na shida na hii na hii. Akaniambia atakuja nyumbani kuprove. Mmoja lazima mtu akikwambia kitu lazima uone.
Yeah, sure.
So Dennis Onyamo siku moja, I thank God, alikuja nyumbani kwetu, akatembelea nyumbani. Actually alitupata kwenye umaskini wa hali ya juu sana.
Walai. Kwani kulikuwa vipi nyumba?
So nyumba zilikuwa zimeisha kabisa. Yaani
Mnanyeshewa.
sijui naweza kuambia aje, yani ule umaskini unaelewa Kisii, ule umaskini, yani ule umaskini kabisa hali ya chini.
Yeah, sure. Sure.
Mpaka yeye mwenyewe akadondoka na machozi. So ipo hapo hiyo time alikuwa na Prophecy Audiovisual TV.
Akakusupport kwa music yako sasa.
Yeah, actually kwanza kitu alifanya ya kwanza, sasa hapo tumefika ni 2020, akanifanyia charity. Watu wanasaidia, so fans, I thank God fans wakakuja pamoja, fans wengine wakatoa mabati, wengine wakatoa mchanga nini, matofali nini, actually tukachenga, kachengea wazazi.
Walai.
Kitu ya maana kwanza nilikuwa nataka nikuchengea wazazi, yani nilipokuwa ninaona vile wazazi wangu wanateseka nini, mvua inanyesha, kile kitu chakula hamna nini, everything. So I thank God for the fans wakakuja pamoja, waka support, nikachengea wazazi by the way, mpaka nilikuja nikafungua hiyo nyumba, wazazi wakafanya nini?
And it was amazing.
Yeah, it was amazing. So kutoka hapo Dennis Onyamo bado hakuniajiria, akaendelea kunishika mkono. Natoka shule every Friday, nikitoka tu shule hivi nakimbia studio. Na huko actually
So kurekodi song ya kwanza bado ulikuwa high school?
song ya kwanza nilikuwa primary school.
Oh.
So Dennis Onyamo tumekuja kukutana na yeye Nilikuwa nishafanya audio recording.
Audio, oh,
So Dennis Onyamo nikutana wakati wa kufanya video, sikuwa na uwezo.
video.
Hapo nikurudishe nyuma kidogo, wakati nilikuwa nafanya mambo ya audio, mama yangu alikuwa anauza isaga.
Okay.
Hiyo time ndio chinsaga zilikuwa zimeshika kabisa kabisa kabisa.
Zilikuwa zimeshika kweli kweli.
Mama yangu ananipatia pesa, nachukua studio. So my mother amekuwa mtu wa support sana kwangu sana.
Very supportive sana by the way.
So Dennis Onyamo kanisaidia hapo mambo ya video amenishikia mpaka nimejijua by the way.
Hadi sasa hivi bado mko na yeye by the way.
Bado tuko niko Mwamugusi TV.
You work with him.
Yeah, so kitu ambayo nimerun since niliingia Dennis Onyamo amenishikilia mkono, nimechua mambo ya kamera, nikachua mambo ya utangazaji professionally. Ukinituma tu hapo chini ni kuletea story mara moja kwa moja.
Haraka haraka. Ulifanya by the way, ulifanya ile advert ya nani?
Naona sasa
Ya JBM ya Msimatichi.
ya MC Maticha, ya Maticha.
It was amazing, man.
Yeah. But hata kama sijaiona by the way, but I think ilikuwa nice.
Ilikuwa kali sana.
So kitu nimelearn my brother kwa hii maisha, kumtumainia Mungu in everything you do.
Nitakutumia.
Just put God first in everything you do. Mweke Mungu awe wa kwanza kwa kila kitu ambacho unafanya. Wewe mwenyewe ujiamini kwa kila kitu. Jiamini kabisa ya kwamba hii ninaweza. Ukimtanguliza Mungu na ukijiamini wewe mwenyewe ukijiombea, kila kitu ambacho unafanya itafanya nini?
Kitakuwa successful.
Itakuchukua successful.
Maybe nikikupeleka mbele kidogo, maybe you have learned a story.
Yes. Yes.
Manake wewe ni mtu ambao umesaidiwa hapa na pale na kuna watu wengi ambao walikusaidia kupitia kwa Dennis Onyamo.
Yes.
Unaona? Labda kuna mambo ambayo ulizungumza hapo, madharau, kiburi, kina kuingia ama kiliingia watu wengine alafu wakawa wanawadharau.
Yes.
Maybe what do you learn in this life kwamba mimi kama maisha either nimefanikiwa ama sijafanikiwa? Wewe unasoma nini?
My brother, kitu naweza kuambia kwa hii maisha, usidharau mwenzako ama uko kijijini ama kwenye vijiji, usidharau yule maskini ambaye unamwona au yule maskini hoi hai ana anything, you ana future by the way. Mungu ndiye anakona future ya everybody ama ya everyone this life, no? Cause kwetu vile ulikuwa unatudharau,
Sasa hii imebadilika.
sana bana. Nikikutoka nyumbani kwetu ni kama Kanani ya pili.
Ningekuwa nimepiga suti hivi ndugu yangu, nywele ukatengeneza vizuri hivi.
Ni kama bana, hata sikuwa na nguo ndugu yangu.
I say Mungu anafanya, anatenda.
Sikuwa na nguo hiyo time Dennis Onyamo alinikuta. Sijui kama ninaweza kuonyesha picha ambayo aliweza nikuta for the first time.
Utanitumia picha tuiweke hapo kwa nini kwa screen waione.
Nitakutumia ili waweze kuona. Mpaka nguo nilikuwa na suruali ambayo nilikuwa nimevaa, nilikuwa nimefunga na socks ya shule.
Wallahi.
Umaskini ilikuwa mbaya sana.
But now things changed.
Mungu amebadilisha maneno bana. Ni kujituma. Na kitu kingine nimelearn, usikae reserve. Wakati Mungu, once you have get an opportunity, usiishi reserve.
Get out. Get out.
Toka ndani ya vijiji ndugu yangu, utajisaidia sana. Actually kwanza mimi since nimetoka nyumbani since 2020, nimekuja hii town, nimekutana na marafiki wengi huku, watu wanakuambia usilalie masikio, fanye hivi na hivi. Actually ukitoka kijijini ukija mjini, mindset yako inafunguka. Kuna vitu mingi ambazo una learn, unajisaidia katika hii maisha.
Sasa hivi naona kwamba mahali fulani ilikuwa MC, nikafahamishwa Mheshimiwa Katonzo amefika. I'm like, Mheshimiwa Katonzo ni nani? Who is that?
Yeah.
Kumbe ni wewe.
So
Labda huu mheshimiwa unataka namna gani na mbona ukaamua sasa unataka usimame kabisa 2027 na unataka usimame pale katika ward ya pale nyumbani?
Okay, asante sana. Vile nimeweza kuambia watazamaji, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni mtangazaji nafanya Mwamugusi TV. Pia ni mheshimiwa mtarajiwa katika ward ya Senzi, Senzi Ward 2027. Na kini haswa kile ambacho kimefanya niulizie hichi kiti ama hiki kiti katika ward yangu ya Senzi Ward, nataka kusaidia. Nataka kuleta maendeleo katika ward yangu ya Senzi kwa sababu kuna watu wengi sana kama mimi. Nikurudishe nyuma kidogo, nilipokuwa nasoma high school, hakuna siku hata moja niliwahi somea kuna ile bursary hata ya MCA since kutoka kidato cha kwanza kidato cha mwisho.
Haukuwahi somea.
Actually nilikuwa na zile forms unajaza, but hakuna siku hata siku moja niliwahi pata hiyo bursary. So na sisi nimekuwa nikiangalia mabarabara nini ma 1 2 3 vitu kwa ward yangu, nikaamua ya kwamba nataka kusema katika hiki kiti, niulize huu MCA katika yeah, ni change the community, nilete maendeleo katika community yangu, nisaidie wale watu wa chini na wa juu, watu wakae equal.
You change the community.
Kama ni bursary, kila mmoja apate bursary katika ward yangu, aidha ni umaskini ama yule ambaye ako nayo. Yeah.
Ndugu yangu, unaona hii maneno unawezana ama Utafika mahali useme wacha tu egemee mtu fulani hapa, then kila kitu ikiisha.
Mimi nimesimama imara na mimi ninamtegemea Mwenyezi Mungu tu peke yake.
Mahali alikutoa na atakufikisha mahali unataka.
Najua yule Mungu, yule tu Mungu mwenye alinitoa kule chini kabisa ndiye atanileta mpaka juu. So na naamini ya kwamba 2027 hii kitu ninachukua saa 12 asubuhi na lazima nilete mabadiliko katika ward yangu ya Sinza. Mjua kitu, my brother, nimekuambia mtangulize Mungu. Ni kwa imani tu, kujiamini.
Alright. Kujiamini.
You must ni kujiamini, ndugu yangu.
Katonzo, one word to that person ambaye anafeel kwamba I'm giving up with life. Kijana yuko pale university anafeel kwamba life ni ngumu, kazi ni kuinama. Juu kuna yule ambaye yuko kijijini anasema kwamba maisha ni magumu zaidi.
Yes.
What can you tell that kind of a person?
Mimi kitu naweza ambia yule comrade ama yule young, someone who is young, this young age is yule mwenye anataka kujisaidia katika hii maisha. Don't be stubborn na usijidharau, na hata kama umeteseka, umepitia mengi, usiyakumbuke. Just forget the past. Fikiria mambo ya future na uchitume, uchitume.
Alright. Na ujitume. Usikae tu.
Usikae tu. Bado tumefanya mchengo hii town, tumejituma kila mahali. Tumejituma kila mahali. Na bado hatujafika bado, safari bado tunaenda bado kujituma mpaka tuweze kuona hii maisha tume make it.
Yeah, you gonna make it.
Moja kuna kitu umeniuliza eti oh nini suti nini. Hii maisha
Na nywele nao umeipiga stand hatari sana. Mtazamaji, you see.
Hii maisha ndugu yangu, hata kama hauna usijifanye sasa eti sasa mimi sina, sasa mimi sina, sasa nitakaa tu hivyo. Hata maandiko yanasema hivi. Yule ambaye ako nayo ndiye anaongezewa ingine zaidi. Yule mwenye hana atanyang'anywa mpaka kile kidogo ambacho ako nacho. So kitu ambacho ningependa jitume tu. Ile kidogo ambayo uko nayo Mungu atakusaidia. Mtangulize Mungu. Kiteki wali nimesema ya kwamba mtangulize Mungu.
Alright.
Just put God first always. Wewe mwenyewe jiombee, ujiamini. No, ya, na ujua umetoka wapi na unaelekea wapi.
Maisha yatasonga tu. Alright.
Saidie familia yako bana.
Ndio hivyo. Mwisho kabisa unatupangia yapi wewe kama Katonzo msanii? Are we expecting something from you?
Yes.
Na watu wakupata wapi katika mitandao yote ya kijamii?
Thank you so much. Katika mtandao ama nianzie katika wimbo, this coming week naenda kutoa wimbo wangu mpya kabisa ambao unasema ukiwa kwa shetani you are a failure, njoo kwa Yesu upate uzima. Ukiwa kwa shetani you are a failure, abunigo sirete njira njwase Yesu nyoro bogima elinde okonyeke.
I say.
Ukiwa kwa shetani you are a failure, njoo kwa Yesu mwanangu upate uzima wa milele.
Mitandao?
Mtandao ni Katonzo wa Katonzo, Facebook ni MC Katonzo wa Katonzo, YouTube ni MC Katonzo wa Katonzo, TikTok ni Katonzo wa Katonzo, Instagram ni Katonzo wa Katonzole.
I say.
Na kitu ambacho ningependa kuomba mafans wote, by the way, sisi kama wasanii ama content creator yeyote, ile support ambayo tunaweza taka kutoka kwenu, just subscribe on our YouTube platforms, on our social media platforms, subscribe, like, share the content, na Mungu atawasaidia tu ndugu yangu.
Kweli. Ndio hivyo basi, thank you so much my brother.
Yeah.
Asante sana, Mungu akuzidishie kabisa, maanake unafanya kazi nzuri.
Yeah.
Wacha Mungu akuzidishie na kila kitu kiweze kuenda vizuri. Watu wangu pale Wessy TV, bila shaka make sure you subscribe hapa hapa ndani kwenye Wessy TV, maanake hapa we are road to 1000. Hatuna haraka, lakini wewe ndio utanifanya tuwe na haraka, eh? Tuko karibu kufika 1000 subscribers. Najua kwamba tutafika. Mungu akulinda akutunze siku zote. Mimi ni follow mitandao yangu yote kama MC Wessy KE, that is TikTok, Facebook na hata maeneo ya Instagram. Na pia Wessy TV TikTok iko pale. Tuko na Wessy TV pale Facebook na pia Wessy TV pale mitandao ya YouTube. Mimi nashukuru sana mtazamaji, Mungu akulinde akutunze siku zote. Na mpiga picha si mwingine bali ila Mo the Director. Kwa hili kwa sasa.